Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Inshallah tutaangazia maneno mafupi ambayo endapo mtu atakuwa ni mwenye kuisema mara tatu asubuhi na mara tatu jioni, basi hatodhurika kutokamana na chochote katika viumbe hatari, iwe ni nyoka, iwe ni mwanadamu, ama chochote katika viumbe ambavyo kwamba ni hatari. Maneno yenyewe ni maneno ambayo kwamba alitufunza Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Narudia tena, bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Anatueleza Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, yoyote ambaye kwamba atasema maneno haya asubuhi na jioni, basi mara tatu, basi haitamdhuru chochote wala haitompata balaa ya ghafla. Naam, na imekuja story katika story zilizopita, kuna mmoja kati ya masahaba ambaye kwamba alikuwa ni mwenye kukua sehemu fulani, kisha akaumwa na nge, akaumwa na scorpion. Naam, akashangaa, nimesoma dua hii na nimeumwa na scorpion. Akaelezwa kwamba lau ungelisoma hiyo dua basi ingekudhuru zaidi na ingekudhuru hiyo sumu yake. Lakini pamoja na kuwa nge ama scorpion yuko na sumu, lakini hakuweza kumdhuru. Namna hiyo ingekuwa hata ni nyoka ambayo kwamba ni yenye sumu kali, mwenye kusoma dua kama hii, naam, anaweza kuumwa, lakini hatodhurika na sumu ya kiumbe kama kile. Kwa hiyo ni dua ambayo kwamba iko na nguvu, ambayo kwamba kila mmoja wetu anafaa kuisoma ili apate ulinzi kutoka kwa Allah Azza wa Jalla. Tunamwomba Allah Azza wa Jalla tujalie miongoni mwa ambao kwamba wanasikia na kufuata. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.